Mimi sichukulii Wasafi kama sehemu tu ya kibiashara au ofisi yangu. Mimi naona kama familia yangu, sababu hata namna walionisajili mimi au kunisaini Wasafi, sikusainiwa kama msanii noma.
Mambo vipi, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BENKAKA Media. Hivi leo nikitumai kwamba umbuheri wa afya, usalama kabisa. E bwana, mimi ndo Spin Doctor, mwana mtoto wa entertainment, mtoto wa Kiafrika wa burudani, ukipenda niite entertainment doctor. Na hivi leo bwana, tunaangazia masuala kali kali, yani kali kama pasi ya Van Vasi. Bwana, tukiongelea masuala kali kali, tunaongelea masuala ya Kibongo Flava Entertainment kutoka TZ, ambapo ni Afrika. Bwana, ukiwa pale, ukiwa popote pale ulipo, kama huja subscribe katika channel yangu, na kusita tafadhali ukaweze kusubscribe, ndiposa ninapopakia ukaweza kuwa ukijulishwa. Hivi leo mwanangu mpenzi mtazamaji, nataka tuangazie masuala ya kijana wa mistari. Kijana wa mistari namzungumzia Mbosso Yarabi. Kijana ambaye alianza na kundi la Yamoto Bendi, kijana ambaye alianza na kundi la Yamoto, akatoka pale akasajiliwa katika kikundi cha Wasafi na hivi sasa ametuliz. Kijana hivi leo nataka nikuambie nini ambacho kilimfanya akaanza kuingia Wasafi na nini ambacho kilishawishi yule boss Diamond Platnumz akaweze kumfanya ingie pale Wasafi, sababu huyu ni kijana ambaye alikuwa na talanta kubwa sana. Kitu cha kwanza kilichomfanya Mbosso akaweze kusajiliwa kiurahisi pale WCB Wasafi ni ubunifu wake kunradhi, alipokuwa pale Yamoto Band, ni watatu ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri sana. Hivyo basi hicho ndio kitu ambacho cha kwanza na cha muhimu sana ambacho kilimfanya akaweze kusajiliwa pale. Vile vile anasema kwamba Mbosso anasema na kusema kwamba aliweza kusajiliwa Wasafi kwa sababu alikuwa amejituma yeye mwenyewe. Anapeana ushauri kwamba alikuwa amejituma katika shughuli ya kimuziki. Hebu tusikize maneno hapa alivyosema akihojiwa pale katika Wasafi FM, alichokisema.
Mimi sichukulii Wasafi kama sehemu tu ya kibiashara au ofisi yangu. Mimi naona kama familia yangu, sababu hata namna walionisajili mimi au kunisaini Wasafi, sikusainiwa kama msanii noma. Nilisainiwa kama msanii ambaye huyu anachanganyikiwa. Unaelewa sijui?
Anatakiwa kusaidiwa.
Anatakiwa kusaidiwa, si unaelewa?
Okay.
Yani sikuchukuliwa kwamba ule Mbosso ni mbaya sana. Kwa sababu mimi nilikuwa naimba ya Moto Bendi, nilitoa mawe ya Moto, nilikuwa naimba mavesi ya Moto.
Yeah.
Diamond alikuwa ananipenda tu kama msanii wake pendwa. Anapenda tu uwezo wangu, anaona naimba vizuri. Lakini baada ya Moto kufa, sikuwahi kutoa ngoma hata moja. Nilikaa zaidi ya mwaka mmoja na kitu au miaka miwili. Kwa hiyo nilikuwa nimechill kwamba mimi natakiwa nisapotiwe. Nitadata. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ndio nasema nao akaona kama fursa, bwana sio bwana uwezo tumshukuru. Kwa hiyo mimi naichukuliaga tofauti sana. Naichukulia Wasafi ni familia ambayo ilinichukua inilee kunipeleka kwenye mafanikio, kuonyesha na kuaminisha watu na kipaji.
Kweli.
Mimi nashuhudia vijana wengi ambao wana uwezo, wengi wao ni marafiki zangu. Wengi wao ni marafiki zangu. Mimi na rafiki yangu anaitwa Smile the Genius Mzanzibari.
Yeah, Mzanzibari. Ameachia wimbo mmoja mkali sana juzi.
Na rafiki yangu anaitwa Ivra.
Yeah.
Na rafiki yangu na marafiki zangu kadhaa ambao wanaimba vizuri sana sana, lakini wanakosa watu ambao watawaaminisha kwenye jamii kwamba hawa wana vipaji.
Yeah.
Watu wao kwa lugha nyingine tunasema